Urusi, Marekani na Uingereza wanahusika na shambulio la Crimea. Urusi imezituhumu Uingereza na Marekani kuhusika na shambulizi lililofanywa na Ukraine wiki iliyopita dhidi ya makao makuu ya kamandi ya jeshi ya majini la Urusi kwenye eneo la Bahari Nyeusi katika rasi ya Crimea. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Kigeni wa Urusi, Maria Zakharova, amesema Moscow imepata ushahidi usio na mashaka kuwa serikali mjini London na Washington zilikuwa na dhima kwenye shambulio hilo la Septemba 22. Amesema Ukraine ilitumia taarifa za kijasusi pamoja na satellite za mataifa ya NATO na ndege za ushushushu kupanga na kutekeleza shambulio alilotaja kuwa kitendo cha kigaidi. Katika taarifa yake mapema wiki hii, Ukraine ilisema ilifanikiwa kuwaua makamanda 34 wa jeshi la Urusi na kuharibu kwa sehemu kubwa makao makuu ya kamandi ya jeshi kwenye mji wa Sevastopol katika rasi ya Crimea iliyonyakuliwa na Moscow tangu mwaka 2014. Kwingineko, Poland imesema inafanya mazungumzo na Ukraine baada ya nchi hizo mbili kutumbukia kwenye msuguano juu ya uamuzi wa serikali mjini Warsaw wa kurefusha marufuku ya usafirishaji nafaka za Ukraine kupitia ardhi ya Poland. Hayo yameelezwa hii leo na waziri wa kilimo wa Poland, Robert Telus, muda mfupi baada ya kufanya mkutano na mwenzake wa Ukraine Mykola Solska. Telus ameyasifu mazungumzo hayo akiyataja kuwa njia muhimu ya kutatua tofauti zilizojitokeza kati ya nchi yake na Ukraine. Mahusiano kati ya Ukraine na Poland yameingia doa baada ya Poland pamoja na nchi nyingine mbili za Umoja wa Ulaya za Hungary na Slovakia kuamua kurefusha marufuku ya usafirishaji nafaka za Ukraine kupitia ardhi zao. Uamuzi huo ulifikiwa kufuatia madai kwamba mazao ya Ukraine yaliyo njiani kwenda soko la kimataifa huuzwa kinyemela ndani ya mataifa hayo matatu na kuwaumiza wakulima wa ndani. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa wababe wa kivita na historia ya dunia. Mimi ni Tobias Kisima, ni follow Instagram kama DJ Toby TZ. Asante.